Kimoja cha kupongeza kwa kiwanda hiki ni kwamba kati ya viwanda vyote sita, vitano vikubwa vya sukari tulivyonavyo hapa nchini, hakuna hata kiwanda kimoja kilichokuwa kinazalisha sukari ya viwandani, na hivyo tunalazimika kuagiza sukari yote ya viwandani kutoka nje ya nchi. Kiwanda hiki wamefunga mfumo mmoja wa kuzalisha sukari ya viwandani. Ni mwanzo mzuri, na tunataraji hadi kufikia mwaka 2030 hata sukari ya viwandani hatutoagiza tena kutoka nje ya taifa letu. Sisi tuliopewa dhamana ya kusimamia viwanda, huo ndio mpango wetu na tunasimamiana vizuri ili kuona hilo tunalifikia.
Lakini Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana hili jambo la sukari ya viwandani. Na mara nyingine mkiambiwa sukari ya viwandani kwa Watanzania walio, najua hata mimi kabla sijajifunza haya mambo ya sukari, nikiambiwa sukari ya viwandani naamini kwamba sukari hii inagawika, hii nendeni nyumbani mkatumie, hii ya viwandani sukari nyingine kabisa tofauti, na yenyewe inatengenezwa. Baada ya kutengeneza hiyo nyumbani inaendelea kwenye michakato mingine. Serikali ile sukari ile yote inaagizwa kutoka yote, tani 200,000 mahitaji na zaidi. Sasa hapa Mheshimiwa Waziri, hii tani 20,000 30,000 ambayo inapangwa kuzalishwa hapa na tani zingine kwa sukari, inaifanya kwamba kiwanda hiki ndio iwe kiwanda muhimili wa mahitaji yale ya sukari ya viwandani. Inaanzia hapa. Na ndugu zangu, nikisema hivyo maana yake ni kwamba hata ile pesa ambayo inatakiwa kutumika kwa ajili ya kuagiza sukari kutoka nje haihitajiki tena hela ya nje. Sisi wenyewe wa Tanzania tunazalisha huko kwa ndani kwa ndani. Lakini Mheshimiwa Waziri, kama ulivyosema kwenye kikao chako na sisi, wakianza hawa na wengine watafuata. Kwa hiyo inawezekana kwamba ndani ya miaka miwili mitatu tukaondokana na nakisi ya nusu ya sukari yote ya viwandani inayotoka nje.
Na kwetu sisi ni muhimu sana kwa sababu uzalishaji wa sukari ambao unatarajiwa kufanyika hapa takriban tani 50,000 na baadaye upanuzi utafanyika mpaka tani 75,000 utaenda kuongeza kapu la sukari ama kapu la uzalishaji wa sukari hapa nchini na hivyo kupunguza nakisi. Na tukisema tunapunguza nakisi, maana yake tunapunguza uagizaji wa sukari ya matumizi ya kawaida ambao tunaofanya kutoka nje, na tukifanya hivyo maana yake tunapunguza matumizi ya fedha za kigeni. Na matumizi ya fedha za kigeni yanapopungua, fedha hizi zinatumika kwenye miradi mingi ya kimkakati ambayo iko nchini, ambayo yote tunaifahamu, miradi ya reli na miradi kadha wa kadha. Sasa hii sukari ya matumizi ya viwandani pia ikiwa inazalishwa hapa kama ambavyo design ya kiwanda hiki kilivyo kwamba kitaweza kuzalisha sukari ya matumizi ya kawaida lakini pia na matumizi ya viwandani, itasaidia kupunguza mahitaji, itasaidia kupunguza fedha za kigeni ambazo tunazitumia kuingiza kiasi chote cha sukari ya matumizi ya viwandani nchini kutoka nje.